Imemalizika mnyama kwa mara nyingine tena leo mnadondosha alama nyingine. Michezo miwili mmeshadondosha alama 5. Kwanza, changamoto ilikuwa wapi mnashindwa kupata matokeo dhidi ya Namungo kwenye mchezo wa leo?
Yani kiukweli sijui hata tuseme neno gani, lakini tumeona timu kuna wakati tulikuwa yani sijui hata tuseme neno gani ndugu yangu. Yani mimi hata cha kusema nakosa ndugu yangu.
Kwa nini unakosa kusema?
No, yani kwa sababu timu yani haionyeshi chochote, haionyeshi. Yani leo hii umeona Namungo hata labda kama na KMC au na nani na labda na Coast. Hata umeona Coast jana umeona amepambana, unaona timu inaonekana timu ya mpira. Lakini sio hivi, sio Simba hii. Kwa sababu hata ukiangalia kocha alichokifanya, alikuwa tu wewe njoo ingia, wewe njoo ingia. Hata mfumo gani ukiambiwa hujui uchezeshwa Simba.
Kwa mantiki yao naona ubingwa msimu huu kwa mnyama.
Kwa kina kwa staili ubingwa hamna bro. Kenda kwa staili ubingwa hamna, tudanganyana tu. Ila mimi nasema yote kwa yote. Kuna watu wanamlaumu si Mangungu, wanamlaumu si Tayageni. Mimi namlaumu tajiri Mohamed Dewji. Yeye ndo amekabidhiwa jukumu amekabidhiwa timu yeye. Yeye kila siku anakaza kutuambia kwamba kuna watu anapewa pesa za usajili wanafanya vitu ambavyo havipo serious. Yeye ndo ana maamuzi ya kuja kusema kwamba huyu mimi huyu hapa ananizingua na atoke aingie mtu mwingine. Sisi Simba, huyu bosi wetu Mohamed huyu ambaye watu wengi hawamuongelei, lakini mimi nasema yeye ndo anaiua Simba. Kwa sababu Simba inajenga gorofa lakini haina foundation chini.
Yaani ukimaanisha?
Hatuna msingi, yani kwamba msingi mama wa Simba ni nini? Sasa hivi labda tunasema kwenye miaka hii toka ameingia Mo tunafanya nini Simba? Tunasajili timu, sasa siku tunavunja timu, tunasajili timu, kwamba tunakuwa tuko pale pale, yani tunapiga mark time.
Lakini bado nimekuwa mkijinasi mkisema nyinyi ndio club kubwa Tanzania, club ambayo inafanya vizuri, lakini pia mmekuwa mkisema mnawazidi watu wengi mbali sana, hasa Young Africans.
Tulikuwa tunasema maneno yao kwa sababu tulikuwa tumejificha kwenye kivuli cha Yanga, walikuwa kimataifa hawafaulu. Lakini leo umeona Yanga kimataifa amefaulu, ameenda mwaka jana ameenda finali, mwaka huu kwa makundi. Sisi kila siku tunazidi kuona matatizo yetu, naona sisi tunazidi kuona matatizo yetu. Sisi Simba nakwambia tunajenga gorofa lakini hatuna foundation. Simba hamna timu ya vijana. Enzi hizo Simba ilikuwa kila klabu unayoiona ligi kuu ina mchezaji mmoja kutoka Simba timu B. Simba hamna timu ya vijana. Simba hamna sijui kujenga uwanja sijui nini, hamna chochote kinachoendelea, hamna. Tumejaa tuna siasa za mpira, tunaongopewa sana. Tunasema kwamba watu ambao wapo Simba muda wao umetosha, waondoke, waachie watu wengine. Kila siku watu wanasema kesho wanapata hasara. Wanapata hasara wanafanya nini kwenye Simba? Watu watoke waachie watu wengine wafanye mambo ambao wanaopenda mpira. Maana tuna watu ambao mpira haupendi na hawaujui na hawauheshimu.
Lakini Simba imefanya sajili za wachezaji nyota kina Che Malone Fondoh, kina Ngoma na kina Onana. Mkawa mnasema kabisa msimu huu tukitazama ubingwa tunauona kweupe kabisa, mkawa mkizani watani zenu wamekwisha. Pengine waliwazidi wapi kwenye dirisha la usajili?
Mpira wa miguu lazima mwache mtu bora ili upate mtu bora. Yaani kama utakuwa unamng'ang'ania mtu yule yule ambaye unasema kwako ni bora, hauwezi ukapata mtu bora. Mimi nakwambia mfano, sisi hapa sasa hivi cha kujifunza ni kwa watani wetu. Yule yani Kibanga angekupo Simba, hata angetoka na matusi tungemsamehe kwa sababu tunaogopa ni mchezaji mkubwa. Lakini mwana mtoto amemwacha na amepata mchezaji mwingine bora. Kwa hiyo hatuwezi kubaki na mchezaji bora afu tukasajili wachezaji wengine bora. Kwa hiyo bado wanataka kuna Simba na Simba wacho na kila siku inatuangusha. Ni kuna watu wamejenga ile Simba kama ndo timu yao wao. Yaani hatujavunja ile ngome ya Simba kwamba huyu atoke waje watu wengine. Leo hii mimi nakupa mfano, wenzetu kila msimu wana maingizo kwenye timu, wana maingizo mapya kwenye timu wengi na wanacheza mpira. Lakini sisi Simba na wachezaji wale wale. Tuige kwa wenzetu. Alikuwepo Juma Abduli Yanga, alikuwepo Kevin Ondani, alikuwepo Kaseke. Wakateza kama Ondo kwenye timu yao. Lakini walipotolewa, umeona watu kuja watu wanapata nafasi. Mimi nakwambia mimi si msimu hata tungemchukua yao tungemchukua Pacome, asinge Pacome tungesema mchezaji mbovu. Lakini kuna watu Simba wamejengea tabaka lao kwamba wao ndio wenye Simba na hawezi kuondoka Simba.
Watu wao kina nani, wachezaji au viongozi?
Wachezaji, siwezi kutaja majina ila kwamba inajulikana.
Mfano labda nani?
Huwezi kumtumia mchezaji miaka 10 na wewe mmoja, haiwezekani. Hamna timu ya mpira namna hiyo. Sisi hapa Simba tunapiga kelele, lakini cha kufanya shida kubwa ipo kwenye uongozi na maamuzi yao uongozi. Basi ndo shida kubwa ya Simba iko hapo.
Changamoto ya Simba iko wapi? Mnajiona mkitoboa kimataifa kwa mwenendo huu pengine?
Sijui labda badilike, lakini kiuhalisia hamna. Wewe bro, kaja yule nani yule Kramo. Kwa nini kesho anaumia mazoezini Kramo? Kwa nini kesho Kramo anaumia mazoezini, kesho anaumia mazoezini Kramo?
Shida ni nini unadhani?
Ndio jiulize maswali na wewe.
Kuna shida hapo sasa?
Ndio wewe jiulize maswali na wewe jiulize maswali.
Wewe kama shabiki wa Simba unadhani changamoto inaweza kuwa wapi hapa?
Shida zipo kwenye timu sababu kama kuna watu wanafanya vitu sivyo, nyinyi uongozi mko wapi? Watu washalalamika sana hapa. Kuna ashalalamika hadi Kapombe ashalalamika kwamba analogwa, ashalalamika Kapombe analogwa. Kwa nini nyinyi mnakaa kimya kwenda mseme hata ubadili?
Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga tunafunga goli 5. Kuna viongozi wametuambia kwamba ile timu kuna watu wamefanya nini? Wamehujumu timu. Tunataka tuwaone hao watu ambao wamehujumu timu, viongozi waseme. Kama wao kweli viongozi wako makini, chanzo ambacho kimetoa habari hizo tunakijua na kipo. Kama kweli wachezaji ambao wamehujumu timu wawataje, na kama hamna chombo wakichukulia sheria ili tuone kama wao wako makini.
Lakini mbuzi wa kafara tayari ameshaondoka, amekaribia kufika hata kwa Brazil tayari.
Ni kweli mimi kiukweli nani sije kumkubali Mgunda. Na ni Robertinho sije kumkubali Robertinho. Robertinho sije kumkubali, sorry Mgunda. Yaani Robertinho sije kumkubali Robertinho kwa sababu toka tunamuona Robertinho mwaka huu umeingia alikuwa haonyeshi anatumia mfumo gani wa timu.
Pengine nadhani walifanya usajili labda wa kimiamko wa kocha bila kutazama malengo ya club.
Walikuwa na malengo ile kwamba nahisi labda watu ambao labda atakao Robertinho akatoa watu tofauti, lakini Robertinho alikuwa haonekani tena anafanya nini kwenye timu basi.